Ifahamike kwamba tarehe 27 mwezi wa kwanza ni siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Hangaya Samia Hassani Suluhu. Kwa hiyo tarehe 27 siku yake ya kuzaliwa, sisi kama mtetezi wa mama ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumejaribu kuangalia kuna nini ambavyo tunaweza kwenda kuvifanya ili kuonesha kama tumeungana na tukio hilo siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza. Jambo la kwanza tunalotaka kwenda kulifanya katika ile tarehe ya kwenda tarehe 27, yani tunamaanisha kuanzia tarehe 20 kuelekea tarehe 27 wiki ile, kuna mambo mengi ambayo tumeyapanga kwa ajili ya kuleta motisha, lakini pia kwa ajili ya watu wasisahau siku ile ya tarehe 27 kuelekea lile tukio muhimu kabisa la siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, tutakuwa na kutembelea katika vituo vya watoto yatima. Tutafanya hizo ziara pamoja na kwenda kuwashika vituo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hapa namaanisha wilaya zote 5 zilizopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tutasaidia wenye ulemavu, lakini bado haitoshi, tutawasaidia wajawazito waliokosa msaada ambao wako mahospitalini katika hospitali tofauti tofauti ambazo zipo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini bado haitoshi, pia tutawasaidia na wajane. Unajua bwana, mtu akifiwa sio kwamba ndo kamaliza, na sisi tunajiwekeza humo katika kuonesha kwamba tuko nao pamoja kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo pia tutawasaidia wajane kupitia vituo ambavyo tofauti tofauti, naamini mkoani hapa vipo, navyo tutavishika mkono. Bado haitoshi, tutafanya ziara kubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Yaani maana yake tutatembelea miradi yote. Hapa ndo kwenye hoja sasa. Hapa tunavyokuambia kwamba tunakuvaa kwa hoja, tunakwenda kukuonesha hoja za msingi. Maana ujue kuna watu kimsingi wana macho ila wanaishi wakiwa chongo. Nikisema chongo naeleweka au ni lugha tata? Yaani ni kwamba anaona ila psychologically yake inafanya haoni. Yaani hata kama ukiweka lami yeye anatafuta sehemu palipotoboka apasemee. Sasa sisi tunaenda kuvunja ule mzizi wa fitina.
Jina langu naitwa Mohamed Kasim Chande, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya sisi na ninyi kuweza kukutana mahala hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania na hata wale ambao sio Watanzania waliopo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana tunaamini kupitia waandishi wa habari, vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, dunia imekuwa ipo kiganjani mwetu kwa sasa. Kwa hivyo tunaamini kupitia uwepo wenu waandishi wa habari, habari hii basi itakwenda kuwafikia Watanzania wale waliopo ndani na hata waliopo nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini na hata wale ambao sio Watanzania. Lakini shukrani za mwisho na za kipekee kabisa ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi amekuwa akifanya mambo mengi makubwa katika nchi yetu na ameitoa sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo ameendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania, kwa sababu bila amani, nyinyi mnajua kwamba tusingeweza kuwepo mahala hapa tukawa tunazungumza kwa utulivu na kuelewana. Kwa pongezi kubwa sana ziende kwake kwa mambo mengi aliyoyafanya na ambayo anaendelea kuyafanya, ambapo kimsingi kwenye mambo mengi katika mipango na mikakati ya utekelezaji mama amevunja rekodi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza sana, na tupo hapa pia kwa ajili yake mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuna kila wajibu wa kumwombea, kumtetea, kumsemea kwa mambo mazuri anayofanyiwa Tanzania. Hoja hizi tulizozitangaza, tunahitaji msaada wa wadau mbalimbali, kwa sababu sisi taasisi ni changa. Wadau mbalimbali wanaoungana na sisi kuyasemea mambo mazuri aliyofanya mama, watuunge mkono. Hata misahafu inasema Nitakwendaje bila kutumwa na bila kupewa nyenzo za kufanya? Sisi ni wachanga, tunaomba wadau watusaidie kwa hali na mali kuhakikisha adhima yetu ya kuangalia mambo yote miradi yote iliyofanywa na serikali anayoongoza Dr. Samia Suluhu Hassan tunaitangaza kwa dhahiri bin shairi, maana tumeiona na watu wa Tanzania tunawashuhudia. Haya ndiyo yaliyopo. Wengine kwa Dar es Salaam, mambo yaliyofanywa wilaya ya Temeke watu wa Ubungo hawayajui. Rais amepeleka hela nyingi kwenye serikali, yaliyofanyika Ubungo watu wa Kigamboni hawayajui. Sisi kazi yetu ndio hiyo. Tunataka kuambia Watanzania vilongwa mbali, vitendo mbali. Mama amefanya haya, ndio aliyofanya, watu saidie.
Katika kuelekea Samia's Day, sisi taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam, siku ya kilele cha Samia's Day tumeandaa michezo miwili. Kwanza tumeandaa jogging kwa taasisi nzima ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, asubuhi kufanya mazoezi ile siku, lakini baada ya jogging tutakuwa na bonanza la michezo litakalohusisha timu mbili, Bongo Movie na Bongo Flava, kwa maana wana music na wana filamu. Hawa watakutana kwenye uwanja ambao tutawatangazia baada ya kukaa nao vizuri pamoja, na lengo la kufanya hivyo ni kuendelea kumwazimisha au kuadhimisha ile siku ya mama kuzaliwa, lakini pia kuwakutanisha vijana pamoja, kufurahi na kuweka uhusiano mzuri wa nchi yetu ya Tanzania, hasa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunategemea hii mechi iwe na kiingilio, kwa sababu si dhamira yetu ni kwamba tunatumia siku Samia's Day, siku ya kuzaliwa mama, kuigusa jamii katika nyanja mbalimbali. Kama alivyotoka kusema msemaji wa taasisi mkoa wa Dar es Salaam, tumeandaa ziara kuwatembelea wenzetu wenye uhitaji mbalimbali, lakini pia ziara kuelezea miradi. Sasa yote haya kuna nguvu kubwa inahitajika ili kufikia malengo. Lazima tuandae mekanizmu au mazingira ya kupata miradi fedha kuweza kuwezesha kuwafikia hawa wadau wenzetu ambao tunategemea kuwasaidia. Kwa hivyo Samia's Day ni siku ambayo ni maalum kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kufurahi. Kila mwenye shida atafurahi kupitia taasisi ya Mtetezi wa Mama kupitia ile bonanza ambayo tutakuwa sisi tumeiandaa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.